Inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi bana. Jamaa ambaye anajulikana kama Joseph Irungu maarufu kama Jowie amepatikana na hatia ya kumuua mwanadada ambaye alijulikana kama Monica Kimani katika makazi yake kule maeneo ya Kilimani. Sasa Monica Kimani alipatikana kama ameuawa ndani ya jumba lake, alafu baadaye kuna washukiwa kadhaa ambao walitiwa mbaroni angalau wawajibishwe kisheria. Irungu maarufu kama Jowie Irungu amepatikana na hatia ya kuhusika pakubwa kwenye kifo cha mwanadada huyu, na vile vile kuna mshikaji wake ambaye anajulikana kama Jackie Maribe ambaye amewachiliwa huru na mahakama baada ya mahakama kusema kuwa ana hatia asilani. Sasa masaa kadhaa baada ya kupewa adhabu na mahakama kusema kuwa jamaa huyu alihusika pakubwa na kifo cha Monica Kimani, huyu bana ameposti wimbo kwenye mtandao wa YouTube. Sasa katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na wimbo ambao umekuwa posted kwenye YouTube handle ya Jowie Irungu ama Joseph Irungu maarufu kama Jowie, akaunti ya YouTube ambayo iko na zaidi ya subscribers 29,000. Masaa kadhaa baada ya maamuzi kutolewa na mahakama na mahakama kusema kuwa jamaa huyu ana hatia, sasa ule wimbo ukawekwa kwenye mtandao wa YouTube na wimbo wenyewe unajulikana kama Nakuabudu. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye wimbo huu kwenye akaunti ya YouTube ya Jowie Irungu. Na mmoja ambaye anajulikana kama Mase Kenya 5141 anasema Cox, mpige like hapa ukisonga. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Frederick Saidia 901 anasema God has used the guilty verdict today to spread his gospel. Bless Jesus. Mwingine anajulikana kama Tekla Wangui anasema there is no unforgivable sin before God. They are all short of glory. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinatolewa na wale ambao wanafuatilia akaunti ya Irungu. Sasa huu wimbo umesha attract sasa viewership zaidi ya 50,000. Ni wimbo ambao ulikuwa published muda mchache baada ya jamaa huyu kufunguliwa mashtaka ama mahakama kumpata na hatia. Kuna Bible verse ambayo jamaa amequote inaitwa Psalm 150 6, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Sasa ni wimbo wa kumtukuza Mungu ambao umekuwa posted kwenye akaunti ya YouTube ya jamaa ambaye anajulikana kama Jowie Irungu muda mchache tu baada ya jamaa huyu kufunguliwa mashtaka ama mahakama kumpata na hatia ya kumuua mwanadada ambaye anajulikana kama Monica Kimani. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV hapa YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jida, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.